Waislamu tutakunywa pombe huko tunapokwenda? Jibu ndiyo, Waislamu tutakunywa pombe tukiwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Tunakunywa kwa sababu peponi hakuna uharamu tena. Peponi hakuna kufanya ibada. Peponi ni sehemu ambayo ya matumizi. Kwa hiyo Mungu anatuambia katika Qur'ani katika sura ya 47 aya ya 15 kwamba peponi kutakuwa na mito ya ulevi, kutakuwa na mito ya pombe. Watu tutakuwa tunakunywa peponi kwa sababu Mungu ametukataza tusinywe duniani, akatuambia peponi mtakunywa kwa sababu peponi ni sehemu ya starehe.
Wanawake wa peponi wana sifa nyingi, nitazitaja chache. Sifa ya kwanza, wana macho makubwa. Sifa ya pili, bikra muda wote. Unakutana naye, ukimaliza anarudi tena bikra, anakusubiri upya. Sallu ala nabi. Wanawake wa peponi matiti yao hayaanguki kwa sababu mbili. Kwanza, hawanyonyeshi kwa sababu peponi hakuna kuzaa. Peponi ni starehe tu, hamna kunyonyesha. Peponi ni kula raha tu. Kwa hiyo titi lako limewekwa special kumridhisha mume, lazima liwe kama msumari, limechongoa kwenye nguo ya hariri. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma ja'alna minhum. Mungu atutie peponi sisi kwa rehema zake, tukapate furaha na raha Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Naitwa Prophet Jeremiah Emmanuel. Mungu akubariki sana sana. Nataka nielezee video hiyo juu ambayo umeiona hapo, inaongelea ya wenzetu dini ya Kiislamu. Shehe anasema ya kwamba watakapoenda peponi kuna mifereji ya pombe, lakini pia maisha yatakuwa ni ya kunywa pombe, ulevi. Lakini pia shehe mwingine pia anaongea anasema kwamba kuna wanawake wana macho makubwa, wana matiti yamesimama. Sasa Biblia na Qur'ani zinapingana. Biblia na Qur'ani zinapingana. Kati ya Biblia na Qur'ani kuna kitabu kimoja kitawapeleka watu jehanamu. Kati ya Qur'an na Biblia kuna kitabu kimoja kitafanya watu waende jehanamu. Mungu alipoiumba dunia alikuwa na makusudi. Kuna mambo yataishia duniani hapa na kuna mambo yataenda kuendelea mbinguni, kwa sababu duniani tupo kwa muda mfupi tu, tunaishi kwa kitambo tu. Lakini wenzetu kwenye Uislamu mafundisho yao yako tofauti kidogo na sisi kwenye Ukristo, na maandiko yanafundisha wazi, Biblia inafundisha wazi, baada ya kufa tunakoelekea hautakuta hizo habari za mifereji ya pombe, hautakuta hizo habari za wanawake sijui wana matiti wana macho makubwa. Hicho kitu hakuna. Kuna mahali umepigwa chenga hapo. Kuna mahali umepigwa chenga. Baada ya kufa utakwenda kushuhudia vitu ambavyo hautaamini na mafundisho ambayo watu wanapewa leo. Sasa Biblia inafundisha nini? Tuangalie kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20:15. Maandiko yanasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa liwakalo moto. Hiyo ni Ufunuo 20:15. Na Ebrania 9:27 maandiko yanasema, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Nisikilize, kuna mambo yanatokea baada ya mtu kufa. Mtu anapokuwa anakufa, kuna mambo mawili yanatokea. Kama ulitenda matendo mema, unaenda sehemu inaitwa paradiso, ni sehemu ya mangojeo. Kule utakutana na watakatifu wanaomngoja Kristo kwa ajili ya ile sherehe ambayo Mungu ameiandaa. Ni sehemu ya mangojeo. Wakristo wote, watakatifu wote wanaenda kusubiria pale paradiso. Ni sehemu ya mangojeo. Kule utawaona kina Elia, kule utawakuta wakina Petro, Yohana, kina Musa wako kule mpaka sasa, wakina Mariamu utawakuta kule. Lakini mtu akifa katika dhambi, kuna sehemu inaitwa kuzimu, wanaenda kuzimu.
Kufa katika dhambi maana yake nini? Kufa ukiwa umeyaishi maisha ya kumkataa Mungu, maisha ya kumkataa Yesu Kristo, maisha ya anasa za dunia hizi. Kwa hiyo maana yake huyo mtu anaenda kuzimu. Sasa kitabu cha dini hichi kinachosema peponi kuna wanawake wana matiti makubwa, wana macho sijui yakoje, hizo habari ni chenga ya mwili. Maisha utakayoishi duniani hapa, ukishatoweka ukafa, Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu, hakuna mjadala tena. Na huu mwili unaoishi nao duniani hautaingia nao mbinguni. Ndio maana mtu anakufa, mwili unaoza, roho yake inabadilishwa, roho zitabadilishwa, utapewa mwili mwingine. Kwa hiyo Ufunuo wa Yohana 20:15 anasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa kwenye kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa liwakalo moto. Wanaotumia kitabu hichi dini ya wenzetu watajaa sana motoni, watajaa sana motoni. Haiwezekani Mungu akataze uzinzi duniani alafu akaruhusu uzinzi mbinguni. Haiwezekani Mungu akataze uasherati duniani alafu akaruhusu uasherati mbinguni. Hicho kitu hakipo. Mbinguni sio gesti, mahali pa kwamba una deti mwanamke unalala naye tena amekuwa bikira, tena bikira inarudi inatoka. Mbinguni sio mahali pa hivyo. Aya masika paragados mahante. Ngoja kusomee andiko lingine. Ufunuo 4:8 inasema, na wale wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana usiku, wakisema, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuweko, aliyepo, atakayekuja. Mbinguni ni kwenda kumsifu Mungu. Kuna wale wenye uhai wanne wana macho mwili mzima, wana mabawa, wana macho. Halafu pia kuna wazee 24 wenyewe wanamsujudia Bwana, wenyewe wanainama, wanainuka, wanasema Mungu wewe ni mtakatifu. Wako malaika kule wanasifu na kuabudu, wanamsifu Mungu. Hiyo ndo kazi. Hata wewe ukifa ukienda mbinguni, hakuna mifereji ya pombe mbinguni, hakuna wanawake sijui wana matiti yamesimama mbinguni, hakuna wanawake sijui mabikira utawakuta eti wanakusubiri wewe kwa ajili ya kuendelea kufanya uzinzi na uasherati. Hicho kitu hakipo mbinguni. Ni mahali pa kumsifu Bwana. Yaani Mungu, yani Yesu aje duniani afe kwa ajili yako, halafu ahubiri injili kwa habari ya wokovu, alafu eti akupeleke mbinguni ukaendelee tena na mambo ya sijui kuna wanawake wana macho, sijui bikira, sijui vitu gani. I say, moto utateketeza watu siku hiyo. Kuna watu siku hiyo wataangamia, kuna watu siku hiyo watajuta. Mafundisho hayo yana uvuvio wa nguvu za giza, hazitakupeleka mbinguni. Kuna mahali vitabu vya dini hivi vimechengeshwa. Kuna mahali kitabu cha dini hichi kimechengeshwa, haiko sawa, haiko sawa hata kwa akili ya kawaida tu. Yaani Mungu akuwekea wanawake mbinguni. Mungu anaruhusu wanawake wanazaliwa hapa duniani. Kama unataka bikira, ndo hao, ndo huyo mwanamke wako uliomuoa, ndo huyo. Ukishakufa biashara imeisha. Mbinguni ni kusifu na kuabudu. Mbinguni ni kusifu na kuabudu. Natamani Mungu awasaidie sana ndugu zetu, dini yetu, dini ya upande wa pili. Natamani sana Mungu awasaidie sana, mujue wokovu, mjue Mungu anataka nini. Kuna hatari ya kufa ukaenda motoni, kuna hatari ya kufa usizione mbingu. Mbinguni ni kusifu na kumwabudu Mungu. Sababu ya Mungu kuumba mbingu, yeye Mungu anapenda sifa na kuabudiwa. Ndio maana Mungu kitu cha kwanza kuumba, alivyoumba mbingu akagundua niumbe mziki, akaimbwa, yani akatengenezwa Lucifer, shetani akatengenezwa kabla hajaasi. Yeye alikuwa ni malaika wa music, ana produce light na light ina produce sound. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaketi mahali penye sifa. Mungu akutazame wewe eti unalala na wanawake wana macho makubwa. Mungu akutazame wewe eti wanawake sijui wana matiti yamesimama. Mungu akutazame wewe unafanya mambo ya ajabu ambayo limasika paraga. I say, Mungu awasaidie sana muijue kweli. Mungu awatokee sana na Yesu akawaokoe. Karibu sana. Naitwa Prophet Jeremiah Emmanuel. May God bless you in Jesus name. Amen.